Ukiamua kuacha kufanya masturbation, okay, na ukazingatia kufanya mazoezi kila siku, unaweza ukarudi katika hali yako ya kawaida, yaani ukawa na hamu ya tendo la ndoa, ukawa na uwezo wa kurudia tendo kwa haraka, au unarudia tendo zaidi ya raundi moja, maumbile yakawa yanasimama imara. Je, hii inawezekana? Jibu ni hivi, kurudi katika hali yako ya kawaida baada ya kufanya masturbation ukaacha na ukazingatia mazoezi, kurudi katika hali yako ya kawaida inawezekana. Kwa nini? Kwa sababu kitendo tu cha kuacha kwanza kufanya masturbation, tayari mwili unaanza kujijenga upya, mishipa ya damu inaanza kukaa vizuri. Lakini bado ni kwamba unavyoacha kufanya masturbation, homoni zinaanza kuzalishwa kwa kiwango kinachotakiwa, homoni ya testosterone. Kwa hiyo hali hii inasaidia kukupa nguvu na uwezo mzuri wa kushiriki tendo la ndoa kikamilifu. Lakini unapoongezea sasa na kufanya mazoezi, mazoezi yanaongeza mzunguko wa damu mwili mzima. Mazoezi yanasaidia pia kuongeza kasi ya uzalishaji wa homoni ya testosterone. Mazoezi yanaongeza ubongo wako kutulia, okay? Hali hii inasaidia kuupa mwili nguvu na kukupa uwezo mzuri wa kushiriki tendo kikamilifu. Kwa kinachohitajika ni kwamba ujipe ratiba nzuri ya kufanya mazoezi, lakini pia uzingatie kutumia vyakula pamoja na kupunguza matatizo ya kisaikolojia na kujipa muda mzuri wa kupumzika. Hali hii ukiweka kama tabia yako ya kila siku, kuna uwezekano unapofanya kwa mwendelezo kurudi katika hali yako ya kawaida bila kutumia dawa ya aina yoyote. Lakini pindi unapokuwa umefanya hivi vitu kwa mwendelezo na ukaona hakuna mabadiliko yoyote ambayo unayapata, nitakupatia utaratibu mzuri wa kimatibabu yatakayozingatia kutibu changamoto yako kuanzia kwenye misingi mikuu inayobeba nguvu zako za kiume kulingana na ukubwa wa tatizo lako, na utarudi katika hali yako ya kawaida bila shida ya aina yoyote. Popote ulipo, uwe ndani au nje ya Tanzania, utachukua namba kwenye bio nasi tutakusaidia. Karibu, nikutakia wakati mwema.